Kumalizia session hii ya pili itakuwa na somo la tofauti kidogo. Hilo somo tutaendelea kwenye vile vikwazo, sawa? Naona Bwana leo alikusudia tuguse tu haya maeneo ya ukuaji. Sikujua kama atakuwa marefu hivi. Nilikuwa najua tu nitawatajia alafu tuendelee mbele, sawa? Ila naona kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anatamani tukipate kwenye hayo maeneo yote. Okay. Wiki hii tulianza somo linasema namna ya kutembea katika afya ya kiungu. Tulianza somo lenye kichwa kinachosema namna ya kutembea katika afya ya nani? Afya ya kiungu. Sema namna ya kutembea katika afya ya kiungu.
Namna ya kutembea katika afya ya kiungu.
Na tulianza kutoa maana ya afya ya kiungu, tukasema kwamba afya ya kiungu ni kitu gani? Tulianza kuona kabisa nini maana ya afya. Nikawa nimewapatia maana ya neno afya kama afya. Wale ambao tulikuwa nao siku ya kwanza kabisa ambao tulianza siku ya Alhamisi, alafu tunajifunza tena jana mwanzoni. Kwa hiyo jitahidi kuhudhuria ibada za katikati ya wiki. Hapa kanisani watu ibada tatu kwa wiki. Ibada ya kwanza ni ibada ya Alhamisi kuanzia saa 11 mpaka saa 1 jioni. Ibada nyingine muhimu ni ibada ya Jumamosi saa 7 hadi saa 9 mchana. Lakini pia kama tulikuwa tuna mkesha basi utatangaziwa mapema. Afya ya kiungu ni nini? Kabla hapo tulitoa maana ya afya kwa wale ambao hawakuwepo, labda niwapatie tu hizi maana chache. Nikasema kwamba afya ni ile hali ya utimamu mkamilifu katika mwili na akili. Afya ni ile hali ya utimamu mkamilifu katika mwili na akili. Kwa pale ambapo mtu anakuwa ana utimamu mkamilifu, when the body and mind are in the perfect state, we call it health. When they are perfectly fine, we call it health. Jambo la pili tukasema kwamba afya ni hali ya uzima mbali au pasipo magonjwa na udhaifu. Ni hali ya uzima mbali au pasipo magonjwa na udhaifu. Kwa mtu mwenye afya ni mtu ambaye ana uzima mbali na magonjwa na nini na udhaifu. Jambo la tatu tukasema pia kwamba afya ni nguvu inayofanya mwili usife, uendelee kuishi mbali na maradhi au udhaifu. Afya ni nguvu inayofanya mwili usife, uendelee kuishi mbali na maradhi au udhaifu. Hizo ndo maana tatu za neno afya kama afya. Labda kuna mtu anajiuliza kwa nini tunajifunza kwa habari ya afya ya kiungu. Moja ya jambo ambalo lilifanya nijifunze afya ya kiungu ni pale ambapo nilimsikia baba yangu Bishop Kagimila akasema kwamba yeye ana zaidi ya miaka, kipindi kwa miaka 12 hajawahi kuumwa, hajawahi kuugua, wala haijui dawa ya hospitalini. Akasema kwamba kwa miaka 12 tangia afahamu siri kwa habari ya afya ya kiungu, kuna aina ya maisha alianza kuyaishi yakamfanya akae mbali ya kuugua, kuumwa, kutumia dawa za hospitali, kulazwa. Anasema kwamba ukikuta mtu amelazwa hospitali sio yeye, yaani labda yeye hawezi. Na kweli kwa miaka 14 ameprove hivyo. Na mimi niliposikia hayo mambo mwaka 2022 nikasema okay, kumbe it is possible. Na mimi nikakaa chini nikajifunza kwa habari ya afya ya kiungu. Baada ya kujifunza kuanzia mwaka 2022 mwezi wa 9 hadi mwaka huu ninavyoongea sasa na wewe, na mimi pia nimeprove hicho kitu kwamba ni kweli. Situmii dawa. Sasa sisemi kwamba dawa ni mbaya, usinikote vibaya mtu wa Mungu. Dawa sio mbaya, lakini dawa zimewekwa kwa ajili ya watu wengine huko duniani. Mungu alipoona kwamba kuna watu pia duniani ambao hawaufahamu, hawana namna ya kupona, akawatafutia means wasije wakapotea wakafa dunia nzima, tukabaki sisi wenyewe tu, Kama kwenye ule ulimwengu unaokuja, akaamua kuweka system ya kuwatunza miili yao. Kwa hiyo hii afya ya kiungu ni kitu ambacho kiko halisia sana na mtu anaweza kakiishi tangia hapa duniani. Unajua kwamba Mungu, moja sababu ya kukuumba wewe, Mungu anatamani yale ya mambo ambayo yako juu kule mbinguni, sisi hapa tumwakilishe wapi? Hapa duniani. Mungu ametuumba ili tumwakilishe hapa duniani. Moja ya njia tunamwakilisha Mungu hapa duniani, Ni kwa kutembea au kuyafanya yale ambayo Mungu anayafanya. Sasa Mungu yeye ana afya yake ambayo ni tofauti na afya ya kibinadamu. Nataka nikupatie hapa maana ya afya ya kiungu. Tushaona ila narudia maana ya afya ya kiungu uelewe. Je, hii afya alionayo Mungu ni afya gani? Kwani ulishasikia Mungu anaumwa? Niangalie hapa mbele. Ulishasikia Mungu anaumwa? Au ushasikia wanasema kwamba tangazo tangazo, Mungu mtakatifu Baba muumba mbingu na nchi amelazwa? Ushasikia hivyo? Okay, labda aseme Mungu ni roho. Wakati Bwana Yesu yupo duniani, kuna siku kwenye maandiko tunaona kwamba akamwambia Petro, leo mkutano wa leo endelea nao, mimi naumwa kidogo kichwa leo kinanigonga kweli, kwa hiyo nipumzike ndani, wewe endelea tu na mkutano. Ushasikia kama hiko? Lakini inaonyesha kwamba Yesu hakuwahi kuumwa. Biblia inasema hivi, Yesu alilia machozi. Yesu aliona njaa. Kama maandiko yanasema kuna mambo mbalimbali kuhusu Yesu, aliona njaa, alilia machozi, alitoka na jasho, jasho kama la damu hivi, jasho la damu. Kwa hiyo Biblia inaonyesha kwamba Yesu alikuwa na mambo mbalimbali ambayo alimpata, lakini haijatuonyesha kwamba Yesu alikuwa anaumwa. Kwa maana yake kwamba hiki kikusaidia kujua kwamba we kama mtu uliokoka una aina fulani ya afya ambayo unapaswa kutembea nayo. Hiyo afya ni afya alionayo Mungu mwenyewe, afya isiyougua, afya isiyoumwa. Maana ya kwanza ya afya ya kiungu ni ile afya alionayo Mungu isiyoweza kuumwa au kuugua. Maana ya kwanza ya afya ya kiungu. Nikisema afya ya kiungu, divine health, supernatural health, what do I mean? Ni ile aina ya afya alionayo Mungu isiyoweza kuumwa au kuugua. Hiyo ndio afya ya kiungu. Hatujawahi kusikia Mungu anaumwa. Kwa Mungu ana afya yake yeye. Kwa kama kuna afya ya kiungu pia kuna afya ya kimwili. Kwa mfano, mwanadamu yeyote hapa duniani ana afya ya kimwili. Sawa? Hii afya ya kimwili ndio huwa ikipata changamoto tunachukua dawa tunaitibu, inakurudi kawaida. Haya, mtu anaenda kuzini. Yule mtu anaenda kuzini sana afya. Natumia lugha nzito kidogo, sana afya kabisa. Ila ile sio afya ya kiungu. Ile ni afya nini? Ya kimwili. Mjapani, Mchina ambaye hata mjui Mungu, yule pia ana afya. Sababu inasemekana kati ya watu ambao wanakaa miaka mingi duniani kwa taarifa za kwa wale ni watu ambao ni wale wanatokea Asia kama kina Japani, wa China, wana miaka mingi mingi yani, Lakini mimi mtu niliokoka mimi najua Biblia inaniambia kwa habari ya umri wangu. Kwa hiyo wewe pia utajipatia kwenye neno la Mungu umri wako ni upi? Aha. Wale watu wana afya ya kimwili, hawana afya nini ya kiungu. Kwa mtu ambaye ni mwanadamu wa kawaida hapa duniani anaweza akawa anaishi au anatembea kwenye afya ya kimwili kabisa. Lakini pia iko afya ya kiungu. Afya ya kiungu ni nini? Ni afya isiyoweza kuumwa au kuugua. Afya isiyoweza kufanyaje? Kuumwa au kuugua. Hii afya ya kiungu haitegemei ulaji wa mtu. Kuna profesa mmoja hivi yupo mtandaoni, sitaji jina lake, nadhani mnamfahamu. Huwa anatoa vidokezo mbalimbali kwa habari ya uleje, usile kitu fulani wakati wa usiku, sijui punguza wanga. Mnamjua? Mnamjua? Sijataja jina la mimi, nasema profesa fulani kule mtandaoni nimemuona mimi. Sijui na nyinyi mmemuona? Mmemuona? Anakuambia kwamba ili uishi maisha marefu, hakikisha kwamba utumie kitu fulani. Na kweli ukifuata vile vitu utapata afya ya kimwili. Lakini hiyo afya ya kimwili kuna muda ambapo huwa inakwama. Ushasikia mtu anaenda hospitali anaambia hivi, wewe kwa kweli tukikupima kwenye vipimo vyetu hauna ugonjwa wowote. Ila anaambia daktari, nasikia naumwa. Ila kwenye vipimo hakuna nini? Hakuna ugonjwa. Ila daktari anamwambia kabisa, unajua haya mambo jamani yako serious kiasi, kwa sababu dunia ambayo tunaiendea kuna magonjwa mengi ambayo yataibuka kama ambavyo iliibuka COVID-19. Hii dunia ambayo tunaiendea kuna magonjwa mengi mapya usiyoyajua yataibuka. Sasa ili tuweze kushinda hayo yote, lazima tuelewe mfumo wa kiungu ambao Mungu ametuwekea kutembea nao. Mungu ametupa aina fulani ya maisha kuishi mbali na maisha yanayoishi watu wengine. Ile aina ya maisha ambayo tunabidi tuishi sisi kama watu wa kimungu, moja ya eneo ya yale maisha ni kwa habari ya afya zetu. Mungu anajali sana kwa habari ya maisha yako, hata kwa habari ya afya yako pia. Moja ya jambo ambalo lilifanya Bwana Yesu akaacha mbingu, akafa msalabani, ni kwa ajili ya kushughulika na afya yako.
Kwa Mungu hapendi kukuona unaumwa. Ngoja nirudie tena. Mungu hapendi kukuona unaumwa. Kuna watu wengine wanafikiri labda ni mapenzi ya Mungu wao waumwe. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2. Biblia inasema kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na nini? Na afya yako, kama vile nini roho yako ifanyaje? Ifanikiwavyo. Yaani Mungu mwenyewe anasema kabisa, naomba ufanikiwe kwenye mambo yote. Mungu hapendi kuona mtoto wake anaumwa umwa. Mungu hapendi kuona mtoto wake anahangaika kwenye magonjwa. Ile allergy ambayo inakusumbua muda mrefu, Mungu hapendi kuiona hiyo allergy. Na kwa kuwa ulikuwa hujui, ulikuwa ufahamu, wakati mwingine umejikuta kwamba unatembea kwenye magonjwa na maradhi sababu haujui au ufahamu. Zaburi 82 mstari wa 5 hadi wa 6. Zaburi sura ya 82 mstari wa 5 hadi wa 6 anasema kwamba hawajui, hawafahamu, hivyo tembea nini? Gizani. Chochote kile ambacho haujakijua bado, chochote kile ambacho haujakifahamu bado, utatembea kwenye giza la hicho kitu. Kama haujajua urithi wako eneo la afya, utabaki kuteseka kwenye afya, utabaki kuteseka kwenye magonjwa, wakati magonjwa yote Bwana Yesu alishayatwaa akapigwa msalabani kwa ajili ya magonjwa yako. Ila bado kuna mlokole ambaye anasema kwamba tumbo langu, presha yangu. Watu wa Mungu, uongo wa shetani ukikaa muda mrefu huwa unageuka kama vile ni ukweli hivi. Yaani kwa mfano, Wakristo wengi siku hizi wamezoea kuumwa kiasi kwamba moja ya tangazo kanisani, Bwana Yesu asifiwe, Mama Jerome anaumwa, naomba tumweke kwenye maombi. Yaani hilo ni tangazo la Mungu linatangazwa kwenye madhabahu kwamba Mama Jerome anafanya nini jamani? Anaumwa, alafu tumweke kwenye nini? Kwenye maombi. Ni kwamba Yesu aliyembeba ameshindwa kumponya au hajui nini ambacho Yesu alishafanya kwa ajili yake, mpaka tuseme yani tunaupamba ugonjwa mpaka madhabahuni kwetu tunautangaza kama tangazo. Huu ni uongo wa shetani. Mungu hakuumba mwanadamu aishi katika magonjwa. Mungu alipokuumba wewe, sisomi kwa habari ya kitabu cha Mwanzo mahali popote ambapo Mungu anasema kwamba nikampa na magonjwa. Hakuna sehemu kama hiyo. Mungu hakutupa magonjwa, wala Mungu hajakusudia kabisa mtu aishi katika magonjwa, wala Mungu hamjaribu mtu kwa magonjwa. Wengine sema hivi, ugonjwa wangu, tumbo langu. Hakuna cha tumbo lako, hakuna cha presha yako. Kwa hiyo ukuta kuna mzee wa kanisa sehemu fulani hivi, sawa, ambaye anakuambia natumia dawa zangu za pressure. Anajisifia kabisa kwamba namshukuru Mungu pressure yangu ile ilipanda wiki hii. Pressure yangu ifanyaje? Ilipanda wiki hii. Ni ya kwake, kajimilikisha. Afa sema wiki hii imepanda. Na itampandia si ya kwake. Lakini mwili wake hajajua kwamba tangia sasa mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu nimezichukua chapa za Yesu Kristo. Chapa za Yesu zilizo mwilini mwako haziruhusu wewe kuwa mgonjwa. Chapa za Yesu. Kuna aina fulani ya mtu akiwa amechorwa namna fulani hivi, unajua huyu ni mtu wa sehemu fulani. Wale ambao walishapitia zile movie fulani, kuna baadhi ya falme ambazo ili mtu awe wa ufalme wake wanamwekea chapa fulani hivi. Sio hivyo? Wamasai ukiangalia, unajua Wamasai ukimwona hivi ana chapa fulani za Kimasai. Sawa? Vile vile mtu aliyokoka kwenye mwili wake kuna chapa ambazo Mungu ameziweka ambazo magonjwa yakimuona anapaswa aseme hapa sio pa kuingia. Lakini sasa ni kinyume chake. Magonjwa ndio yamefanya kuwa ndio sehemu ya kupumzikia kabisa. Yaani kapepo kiasi cha mafua kanamtesa mlokole, anakimbia pharmacy kutafuta dawa ya mafua. Mafua tu. Mafua tu. Mafua tu. Maana ya pili ya afya ya kiungu ni aina ya afya alionayo Mungu isiyokuwa mazingira salama na rafiki kwa vimelea vya magonjwa na roho za udhaifu kuishi. Maana ya pili ya afya ya kiungu ni aina ya afya alionayo Mungu isiyokuwa mazingira salama na rafiki kwa vimelea vya magonjwa na roho za udhaifu kuishi. Nilikuwa nawaambia ambao tumeshasoma somo kusema kwamba vimelea vya magonjwa vina maeneo fulani huwa vinaishi. Kwa mfano, kuna vitu vinaitwa waterborne diseases, magonjwa ambayo vimelea vyake vinakaa kwenye maji. Sawa?
Vimelea vingine vinakaa kwenye hewa, magonjwa yale ya hewa, sio kama COVID, sijui magonjwa kama vile pneumonia. Lakini pia kuna magonjwa ambayo yanakaa kwenye damu. Mtu amezaliwa kwenye ukoo fulani ana pumu, sawa? Baba yake alikuwa na pumu, na yeye pia amezaliwa na nini? Na pumu, amerithi pumu ya baba, sawa? Kwa kuna vimelea ambavyo vinakaa pia kwenye damu au kwenye ukoo fulani. Ushasikia kuna baadhi ya koo ambazo zina magonjwa yao kabisa. Ushasikia kitu kama hivyo? Ushasikia? Sasa afya ya kiungu ni aina ya afya ambayo vimelea vya magonjwa sio mazingira rafiki kukaa. Roho za udhaifu sio mazingira rafiki kukaa. Hakuna kimelea cha magonjwa kinaweza kikakaa kwenye uwepo wa Mungu kikaendelea kuishi. Virus ambayo unamfahamu wewe, virus akiwa nje ya mwili wa mwanadamu anakuwa ni non living thing, kiumbe ambacho hakiko hai. Ila akiwa ndani ya mwili wa mwanadamu anakuwa hai. Kwa vile vile virus au na vimelea vingine vyote vikiwa nje ya uwepo wa Mungu viko hai vizuri sana. Ila vikikaa kwenye uwepo wa Mungu haviwezi kuishi. Haviwezi kukaa hata dakika moja. Kwa sababu gani? Uwepo wa Mungu ni mazingira ambayo sio rafiki kwa vimelea vya magonjwa kuendelea kuishi. Kwa hiyo hata kama utafika sehemu ambapo umekaa karibu na mtu ambaye ana mafua makali, kama kweli umembeba Mungu ambaye ana afya ambayo haipaswi kuwa mazingira rafiki kwa vimelea vya magonjwa, maana yake kwamba yule mtu ataendelea mafua yake na umekaa karibu yake. Ushaona mtu akiwa mafua makali anamwambia usimsogee, usimsogee kabisa, kaa mbali, kaa mbali. Mwambie mimi nasogea na mafua hayanipati. Mtu ambaye anajua kwa habari ya afya ya kiungu. Lakini kama hujajua ndio nakufundisha sasa ili ujue na wewe uanze kuwa na ujasiri wa namna hiyo. Kwa afya ya kiungu inamfanya mtu aweze kuwa ni mazingira sio kuwa rafiki kwa vimelea vya magonjwa yoyote yale yasikae ndani mwake. Jambo la pili, nikamwambia kwamba moja ya sababu ya magonjwa, watu wengi wanajua kwamba magonjwa mengi tu yanasababishwa na vimelea vya magonjwa. Hapana, kuna baadhi ya magonjwa ambayo kwa kweli yanasababishwa na pepo au roho za udhaifu. Nikasema hivi kwamba 90% ya magonjwa mengi, sababu ya haya magonjwa ni roho za udhaifu. Nimesemaje? 90%, asilimia kubwa ya magonjwa sababu yake kubwa nini? Roho za udhaifu au mapepo. Kwa hiyo ukisikia unaumwa kitu fulani, usikitazame kama ugonjwa, muda mwingine kitazame kama roho ya udhaifu, itazame kama roho fulani ambayo imekushikilia. Sawa? Haya, naomba niendelee sasa. Labda nimsaidie mtu mmoja. Kitabu cha Luka sura 13, Luka sura 13 mstari wa 11. Luka sura ya 13 mstari wa 11. Tuone hapo hiyo roho ya udhaifu mara moja, nimsaidie mtu mmoja aifahamu roho ya udhaifu. Luka sura ya 13 mstari wa 11. Umefika hapo? Nisomee kwa sauti. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na nini? Na pepo wa udhaifu. Angalia hapa. Tazama, palikuwa na nani? Mwanamke alikuwa na nini? Pepo wa udhaifu. Endelea mbele. Muda wa miaka mingapi? 18. I say miaka 18 mtu ana pepo wa nini? Wa udhaifu. Kwa hiyo yamkini mtu atakaa na ugonjwa amekaa nao tangia amezaliwa, ila kumbe sio ugonjwa, ni pepo wa nini? Haendelea hapo mbele, anasema hivi, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Kwa nje ulikuwa ukimwangalia yule mama kapindana, hawezi kujinyosha. Ila Yesu anasema hivi, Biblia inasema kwamba huyu mama alikuwa na pepo wa nini jamani? Wa udhaifu. Kumbe kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa nje ni kichwa kinachokuuma, ila ndani ni pepo fulani ambaye anakuuma kichwa. Ngumu kuipata, lakini chukua hivyo hivyo. Yaani nikamwambia uta kichwa kinakugonga hapa mbele, eh? Rohoni kumbe kuna mtu anakugonga hivi pa pa. Kwa hiyo ukichukulia kama kichwa kinachokugonga utatafuta dawa kuitibu. Lakini kumbe kwa mtu ambaye ni wa rohoni atajua kabisa kuna kajamaa rohoni kananigonga pa pa pa. Wewe unachukulia ni tumbo linakuuma, kumbe kuna mtu rohoni analiuma tumbo. Analiuma tumbo hivi. Kwani unajua kwamba magonjwa yote ni roho? Kila magonjwa unayoyaona ni roho. Nisikilize. Magonjwa yote ni nini? Ni roho. Naposema ni roho, maana ni viumbe hai rohoni kabisa ambavyo vinatembea, vinaishi. Hebu fungua kitabu cha Isaya.
Isaya 35 inaonyesha kwamba magonjwa yote huwa ni roho. Magonjwa yote nini? Ni roho kamili kabisa, ni kiumbe hai rohoni. Isaya 35 mstari wa 10. Isaya 35 mstari wa 10. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi. Umefika hapo, tusome kwa pamoja. Isaya sura 35 mstari wa 10 anasemaje? 1 2 3, nisomee. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi. Ehe. Watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Okay. Nao watapata kicheko na furaha. Endelea mbele. Soma sauti hapo mwisho, unasemaje? Kumbe kuugua ina miguu ambayo inaweza kukimbia. Huzuni na kuugua zitafanyaje? Zitakimbia. Kumbe kuugua kuna miguu ambayo inaweza kufanya nini? Kukimbia. Mtu ananielewa mpaka hapo? Kwa magonjwa yote ni roho. Rohoni sio kama magonjwa, ni roho kamili kabisa. Labda mtu hajaelewa. Twende kwenye Luka 4. Luka 4. Wale ambao walikuwa kwenye hii somo walikuwa wanaelewa vizuri. Luka 4 mstari ule wa 38. Magonjwa rohoni ni roho kamili kabisa. Kuna roho za udhaifu ambazo huwa zinasababisha magonjwa. Luka 4:38. Luka 4:38 anasemaje? Anasema hivi, akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni, naye mkwewe, make mkwe wa Simoni, mamaye mkwewe alikuwa ameshikwa na homa nini? Kali. Soma vizuri hapo, amesemaje? Alikuwa ameshikwa na homa. Homa imefanyaje jamani? Homa imefanyaje? Kwa magonjwa rohoni yanamshika mtu. Kwa hiyo unaona nina homa, kumbe rohoni homa imefanyaje? Imekushika. Kumbe ananielewa hapo? Sawa? Wow. Lazima Yesu. Luka 4:38 tusome 1 2 3, anasemaje? Ehe. Eh. Ndio. Eh. Eh. Okay. Dada, samahani. Dada unaumwa? Eh? Unaumwa? Unaumwa? Hebu njoo mara moja. Njoo pamoja mbele usaidie. Chukua hata kuumwa hapo, mtu hata anaumwa hapa. Achia, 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 achia. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu ninamwachia. Out! Out! Kwa jina la Yesu Kristo hai. Naongeza uzima wa kimungu ndani mwake. Kizunguzungu kinamwachia sasa, kinamwachia, kinamwachia. Now, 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 now. Out! Nje. Wewe pepo, achia mwili wake. Achia mwili wake kwa jina la Yesu. Wewe roho udhaifu, achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo hai. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Simama dada. Wacha basi basi na Shetani kabisa mtu amekaa hapa anataka homa ifanyaje? Ilimshika. Sawa? Kumbe inawezekana kabisa mtu akawa anafikiri labda ameshikwa anaoma kwa nje, ila rohoni homa imefanyaje? Imemshika. Kwa hiyo ugonjwa ni roho kabisa, inaweza ikamshika mtu. Ikamshika mtu. Haya, naomba leo nianzie jambo la kwanza kuhusu mambo ambayo Bwana Yesu aliyafanya kutuhakikishia afya ya kiungu. Tutafanya hapa kwa muda mchache ambao umebaki, na kama dakika kama 15 tu nitakuelezea mambo ambayo Bwana Yesu aliyafanya pale msalabani kutuhakikishia afya ya kiungu. Mambo ambayo Bwana Yesu aliyafanya kutuhakikishia afya ya kiungu. Kwa hizi ni hatua ambazo Mungu alishazichukua kutuhakikishia kwamba kila aliyeokoka anayo afya ya kiungu. Jambo la kwanza ni unabii uliotolewa kuhusu Yesu kuja kuyashughulikia magonjwa na kuyaondoa. Unabii uliotolewa kuhusu Yesu kuja kuyashughulikia magonjwa na kuyaondoa. Naomba nisikize kwa makini sana, muda mchache sana, kwa hiyo nitakwenda kwa haraka haraka ili niweze kupatia hizi siri. Unabii uliotolewa kuhusu Yesu kuja kushughulika na magonjwa na kuyaondoa. Unabii uliotolewa kuhusu Yesu kuja kushughulika na magonjwa na kuyaondoa. Chukua Biblia yako, fungua kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 53 mstari ule wa 4 hadi wa 5. Isaya sura ya 53 mstari wa 4 hadi wa 5, tunaona unabii ambao ulitolewa zaidi ya miaka 700 hata kabla ya Yesu kuja hapa duniani. Isaya 53 mstari ule wa 4 hadi wa 5. Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 5. Umefika hapo, tusome. Anasemaje? Hakika ameyachukua masikitiko. Sijakusikia mshirika wangu kwa sauti. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Okay, kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Haya, nianze pale mstari wa 3, anasema kwamba hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika nini? Huzuni zetu. Sasa labda mtu anaweza kusema mbona hapa sijaelewa masikitiko na huzuni? Nionyeshe mwenye mtu, nionyeshe mgonjwa, nitakuonyesha mtu ambaye amejaa masikitiko na huzuni. Nionyeshe mgonjwa, nitakuonyesha mtu ambaye amejaa nini? Masikitiko na huzuni. Hakuna mgonjwa ambaye hana masikitiko, hana huzuni. Kila mgonjwa ana masikitiko na nini? Na huzuni. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu. Sasa hili andiko tulisome kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8. Yesu wakati yuko duniani, hata kabla hajafa msalabani, alithibitisha ile andiko kwenye Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 17. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, ametoa huzuni yetu. Naomba ushike huu mstari. Hakika amechukua nini? Masikitiko yetu, ametoa huzuni zetu. Nisomee Mathayo 8:17. Hapa ni baada ya Yesu alipokuwa kwenye huduma. Ukianza pale mstari wa 16 anasema, hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote walikuwa hawawezi. Kwa hapa kwanza alianza kufanya kazi ya kutoa pepo na kuwaponya. Sasa mstari wa 17 anasema hichi alichokuwa anakifanya hapa ni kitu gani? Naomba nisomee mstari wa 17 kwa sauti moja, mbili, tatu, anasemaje? Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema mwenyewe. Akisema nini? Mwenyewe alitwaa udhaifu wetu, okay, na kuyachukua magonjwa yetu. Kwani Isaya alisema hivi kule juu? Isaya alisema hivi, hakika ameyachukua nini? Masikitiko yetu, ametoa huzuni zetu. Lakini Yale masikitiko na huzuni ambazo alisemea pale, ndio yeye anasema mwenyewe alitoa udhaifu. Kwa maana masikitiko na huzuni yale ni baada ya mtu kuwa dhaifu na kuyachukua magonjwa. Kule amesema hivi, kuchukua masikitiko. Kwa yale masikitiko alikuwa anaongelea kule, alikuwa anaongelea masikitiko ambayo mtu anayapata baada ya ugonjwa fulani kuwepo kwenye mwili wake. Kwa hata kabla Yesu hajafa msalabani, hili andiko la Isaya 53:4 hadi 5 lilitimia. Kabla hajafa wapi? Msalabani. Naelewa vizuri mpaka hapo? Haya, baada ya Yesu kufa msalabani, mtume mkuu Petro anatuthibitishia kwamba kuna jambo lililotokea baada ya Yesu kufa msalabani. Petro wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 24. Baada tu ya Yesu kufa msalabani kuna jambo lilitokea. Sasa kule alisema hivi, na kwa kupigwa kwake tumepona. Sawa? Ile tumepona ilikuwa ni kabla Yesu hajafa msalabani. Baada ya Yesu kufa msalabani, Petro aliyekuwa na Bwana Yesu anatuambia maneno yafuatayo. Petro wa kwanza 2:24. Naomba unisomee kwa sauti yako kama radi. Anasemaje? Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Hapa anaongelea msalaba. Endelea. Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, good, tuwe hai kwa mambo ya haki. Hapo mwisho maliza kwa sauti kubwa, 1, 2, 3, anasemaje? Na kwa kupigwa kwake tumepona. Mliponywa maana yake baada ya Yesu kufa msalabani sio tume tena, ni tuli. Mtu hajaelewa. Kabla Yesu hajafa msalabani ilikuwa kwa kupigwa kwake tume, ila baada ya Yesu kufa msalabani ilishatendeka tayari. Kwa hiyo moja ya sababu ya kukuhakikishia kwamba kwa nini hawezi kuumwa, je, Yesu alipigwa msalabani? Hakupigwa? Jamani, labda wewe Yesu wako hajapigwa msalabani, ila Yesu wangu mimi hapa alipigwa msalabani. Kama kweli Yesu alipigwa msalabani, basi mimi nishapona. Sio ninapona, nilisha kwa kupigwa kwake mli past tense. Kwani hajasoma Kiswahili jamani? Mbona kama vile mlikuwa mnaniangalia sana. Hajasoma Kiswahili? Hiyo mliponywa maana yake si wakati uliopita. Maana baada ya Yesu kufa msalabani, issue ya kupona sio issue tena ya kwamba ni tukuta ume, ni tayari ishafanyika. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinaonyesha kwamba unabii huu ushatimia, na hivyo kama nabii umeshatimia, hakuna aliyeokoka ambaye anamfuata Yesu anapaswa kuumwa. Kwa maana kwamba mtu akiumwa ni kama anasema kwamba Yesu hakupigwa msalabani. Sasa nikuulize ndugu yangu, unapokuwa unaumwa huwa unafikiria kitu gani? Unajua magonjwa huwa anatamani mtu ambaye anabembeleza, anapetipeti. Kasikia tu hali fulani kamebadilika kwenye mwili wake, anasema hichi hapa nisipokuwa mapema dawa chest cough, nitabanwa na kifua mimi hapa. Kwa ashakariri kabisa, hali fulani ikitokea hii ni malaria, hali fulani ikitokea hii ni typhoid, hii ni UTI. Kwa hiyo kabisa ashajiidhinishia kwamba UTI yake iko namna fulani. Sasa haipasi kuwa hivyo. Magonjwa yako Bwana Yesu alishayatwaa akapigwa msalabani. Okay, labda niseme hivi. Okay, ngoja niseme kitu cha ajabu kidogo hapa ambacho utakusaidia kuelewa. Kama unaona basi magonjwa sio magonjwa ya watu wote, sawa? Basi magonjwa yako wewe Yesu alishayatwaa. Kama unaona magonjwa sio ya magonjwa ya watu wote, basi magonjwa yako wewe ambayo unamwamini Yesu ameshayatwaa. Sijui unaelewa mpaka hapo? Yaani ukiona basi kuumwa ni kwa watu wengine, ila wewe haupasi kuumwa. Kwa sababu gani? Yesu alishayatoa magonjwa yako akapigwa wapi? Msalabani. Kwa hiyo yote ambaye anamwamini Yesu, maana Yesu alishatoa udhaifu wake. Yeyote anayemwamini Yesu, maana Yesu alishachukua masikitiko yake, huzuni yake Yesu alishaichukua pale juu ya msalaba. Unajua kipindi kile cha wana Israeli wakiwa pale Misri, kuna baadhi ya magonjwa ambao yalikuwa yanawapiga wa Misri ila hayawapigi wana wa Israeli. Si sawa? Hiyo inamaanisha kwamba inawezekana kabisa mtu ukawa anaishi na watu wengine kwenye eneo hilo hilo moja, watu wote wakaumwa, ila wewe usiumwe kama wao. Ni kweli tunaishi hapa duniani kama ambavyo wana wa Israeli walivyokuwa Misri, walikuwa wao hawapigwi na magonjwa wakati wa Misri wanaumwa hayo magonjwa. Vivi sisi pia tumewekwa kwenye ukanda ambao hatupasi kuumwa kwa namna yote. Hatupasi kuugua kwa namna yote.
Yaani afya ambayo Mungu ametuhakikishia ndani mwetu baada ya Yesu kupigwa msalabani, tumepelekwa mahali ambapo hatupaswi kuumwa. Hatupaswi kuugua kabisa kabisa kabisa. Na mara nyingi shetani huwa anamwangalia mtu ambaye hajui haki zake. Kwa mfano ukuta hali fulani unaisikia ya mafua mafua au ile UTI moja ambayo mtu binti fulani anajisemaga kwamba yeye ana UTI nyingi sana, UTI isiyopona yani. Ana UTI yake isiyopona. Ile UTI yako ambayo haiponagi, kama kweli ukielewa ufahamu kwamba kumbe unabii ambao alishatoa Mungu, mimi hapa sipaswi kuwa mgonjwa. Okay. Kwa hapo ukiambiwa na UTI, utasema una nini daktari? UTI mimi. UTI ikae kwenye mwili huu? Hapana. Mimi ambaye Yesu kama unajua ukiwa na uhakika wa jambo unaweza ukaliface, ukaliconfront. Sasa kuna mtu ambaye hajafahamu neno la Mungu linachosema kwa habari ya afya yake. Neno la Mungu linasema kwamba kwa kupigwa kwake Yesu ulishaponywa. Kwa haipasi uendelee kuumwa, haipasi huo ugonjwa uje ukae kwenye mwili wako. Alishautoa kwa ajili yako. Sio mtu anaendelea hapo watu wa Mungu. Amen. Haya. Sawa. Naomba niendelee. Kwa hiyo maana yake ni kama vile niseme kwamba kila ambaye ameokoka ana bima ya afya ya Mungu. Tufahamu bima? Bima ya afya ya Mungu sio kama bima za duniani. Sasa ile bima ya duniani mtu akiumwa anaenda kutibiwa hospitalini. Wewe una bima ya kwamba haupasi kuumwa. Una bima kwamba haupasi kuugua. Hiyo ndio bima yako wewe. Tuende jambo la pili. Kwa hiyo hebu mwangalie jirani yako, mwambie jirani. Mwambie jirani, wewe una bima ya Yesu kabisa, alafu bado unaumwa. Mwangalie macho yake, mwambie wewe. Mwambie wewe jirani yangu, una bima ya Yesu kabisa, alafu bado unaumwa umwa. Kwa maana hata shetani akija na ugonjwa wake anajua kabisa huyu mtu ana bima. Unajua bima maana yake ukienda hospitalini ukaonyesha bima wanakutibu bure. Bima ya Yesu ni kwamba ugonjwa ukija kwako anasema hivi, hatuwezi kuingia kwa huyu mtu. Huyu ni mtu ambaye hapasi kukaa kwake ugonjwa. Jambo la pili, kila aliyeokoka ameufikiria mji wa Mungu, yani mlima Sayuni. Kila aliyeokoka ameufikiria mji wa Mungu, mlima Sayuni. Jambo la pili ambalo linatuhakikishia kwamba sisi hatupasi kuugua baada ya kuokoka, tumeufikiria mji wa Mungu uitwao mlima Sayuni. Tumekuja mlima Sayuni kukusifu, kukuabudu maserafi na makerubi twaungana nao. Milima ya yeyuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu? Magonjwa ya yeyuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu? Mbona kwenye mlima Sayuni magonjwa yanayeyuka. Hii nyumba Biblia anaimba kwenye Ufunuo kabisa, anasema hivi, ukimwi unayeyuka kwenye mlima Sayuni. Kwa hiyo kila aliyeokoka kaufikiria mlima Sayuni. Kitabu cha Waebrania 12, chukua Biblia yako tuende Waebrania 12:21 hadi 22. Baada ya mtu kuokoka, Mungu huwa anamuhamisha, anampeleka mahali fulani panaitwa mlima Sayuni. Baada ya mtu kuokoka, huwa anahamishwa, anapelekwa mahali panaitwa mlima nini? Mlima Sayuni. Soma Waebrania 12:21. Anasemaje? 1, 2, 3, anasemaje? Na hayo yalionekana. Oho, no, soma mstari wa 22 tu. Nisome mstari wa 22 tu. Anasemaje mstari wa 22? Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Endelea. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Mstari wa 24, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya nani?
Alikuwa anatuongelea sisi tuliookoka. Mtu akishaokoka anakuwa anaufikiria mlima Sayuni. Kwenye huu mlima Sayuni, kwanza ni mji wa Mungu aliye hai. Angalia mstari wa 22, mmeufikiria mlima nini? Sayuni, mji wa Mungu aliye hai. Jambo lingine ni Yerusalemu wa mbinguni. Kwa hiyo mahali ambapo unaishi wewe, unaishi mahali ambapo ni Yerusalemu wa nini? Wa mbinguni. Jambo lingine, na majeshi ya malaika elfu nyingi na mkutano mkuu wa kanisa na kanisa la wazaliwa wa kwanza. Sasa nataka nikuonyeshe huu mlima Sayuni ambapo umeelekea una sifa gani. Huu mlima Sayuni ambao Mungu amekuleta hapa una sifa kadhaa. Kitabu cha Isaya sura ya 33 mstari wa 20 hadi wa 21, tuone kwa habari ya sifa za huu mlima Sayuni ambao tumeufikiria. Isaya 33, Isaya 33 mstari kuanzia mstari ule wa 20, anaongelea sifa za huu mji unaoitwa mlima Sayuni, Mount of Zion, the city of God. Isaya 33:20 anasemaje? Soma sauti hapo. Anasemaje? Angalia Sayuni, mji wa sikukuu zetu, macho yako yatauona Yerusalemu umekuwa kao la raha, hema isiyotangatanga, vigingi vyake havitang'olewa, wala kamba zake hazitakatika. Endelea mstari 22, 21. Bali huko Bwana atakuwa pamoja nasi, mwenye adhabu, mahali penye mito mipana na vijito, pasipopita mashua na makasia yake, wala hapana merikebu ya vita itakayopita hapo. Hapa yote anaongelea ni sifa za mji. Endelea mstari 22, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa. Mstari 23, kamba zako zimelegea, hawakuweza kuna mtu ambaye asome, yani mtu hebu soma mstari 23, kamba zako zimelegea, hawakuweza kukaza sana shina la milingoti wao, hawakuweza kulikunjua tanga. Ndipo mapato ya mateka yalipogawanywa, hata wachechemao walipata mateka. Sasa nataka usome mstari 24 kwa sauti. Mstari 24 unaongelea kwa habari ya wale wenyeji walio kwenye huu mji. Mstari 24 anasemaje kwa sauti? Wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Ishia hapo. Hapana mwenyeji wa mji wa Mlima Sayuni ambaye apata kusema mimi nini ni mgonjwa. Kwa ukishaufikiria Mlima Sayuni, umekuwa ni mwenyeji wa huo mji, haupasi kusema kwamba mimi ni mgonjwa. Maana kwamba umeingia tu kwenye ule mji, ile atmosphere ya ule mji inafanya wewe hapo usitembee kwenye magonjwa kwa namna yote ile. Amen. Sijui kama mtu ananielewa hapo. Kwa hiyo kuokoka sio kwa ajili ya kwenda mbinguni tu. Ukishaokoka Mungu anakuhamisha, anakuleta kwenye ufalme wake na kwenye mji wake ambao ni Mlima Sayuni. Pale Mlima Sayuni Mungu akuleta, haupasi kusema kwamba mimi ni mgonjwa. Si tu kwamba usiseme, lakini ni kitu ambacho ni uhalisia wako. Pale ulipofika, magonjwa sio sehemu ya maisha yako tena. Kwa hiyo ni ajabu kuona mtu ambaye amefikia Mlima Sayuni anasema hivi, mimi naumwa sijui tumbo. Sijui tumbo langu la period na kwa nafanya vitu gani, eh? Asema wewe tumbo la period ya haya, nilikuwa huyu rafiki yangu tu hapa. Haya, twende tena Isaya 33 mstari wa 10. Hapo mbele tu Isaya 33, najua hujasoma Biblia yako, 33 mstari wa 10. Tuone tena kwa habari ya watu ambao wamefikiria mji wa Sayuni. Isaya 35:10, 35:10 anasemaje? Na hao, tusome kwa pamoja, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi. Je, umekombolewa na Bwana wewe? Umekombolewa na Bwana? Ehe. Tusome kwa sauti hapo mstari wa 10. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi kwa sauti, watafika Sayuni wakiimba. Okay, watafika mlima Sayuni hapo, na furaha milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Wonderful. Mstari wa mwisho hapo, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Kwa hawa watu ambao wameshafika Sayuni, inabidi huzuni na kuugua zifanyaje? Ziwakimbie. Niangalie hapa mbele. Inakupasa huzuni na kuugua zikukimbie, sio zikae kwako zifanye kabisa kituo. No, zinapaswa kukimbia kwa sababu umefikia wapi? Mlima Sayuni. Unajua ni kwa sababu gani? Pale Mlima Sayuni si ndio Mungu yupo hapo? Mungu akiwa pale, uwepo wake uko pale. Na nikwambia afya ya kiungu ni afya isiyoumwa. Kwa kama Mungu hawezi kuumwa na upo kwenye uwepo wa Mungu ambao hawezi kuumwa, unaumwaje tena? Hivyo unajua baada ya kuokoka Mungu hakai tena mbinguni, anakaa ndani yako. Baada ya kuokoka Mungu hakai mbinguni. Kwa kusema nini? Baba yangu uliye mbinguni. Baba Baba sasa yuko mbinguni, yuko ndani yako. Baba akiwa ndani mwako, mtu wa Mungu, anaruhusuje mwili wako tena uanze kuumwa? Yaani Baba yupo ndani mwako, afu pia na magonjwa anakaa ndani mwako. Baba yuko ndani mwako na kisukari kinakaa ndani mwako. Anasema mmoja achague kukaa. Ila moja kwa moja ukimweka Mungu ndani mwako na kisukari, Biblia inatuambia hivi, kisukari kitakimbia, pressure itakimbia, vidonda vya tumbo vitakimbia. Inapaswa magonjwa yakukimbie wewe. Nami nakuona kuanzia siku ya leo kwamba magonjwa yakukimbia wewe kwa jina la Yesu. Kwa ufahamu uliopata, Mungu akuleta mahali ambapo magonjwa yanakukimbia kwa jina la Yesu. Kuugua kuna kukimbia kwa jina la Yesu. Wakati wengine wanalia na magonjwa, wewe kuugua kukimbie kwa jina la Yesu. Wakati wengine wanalia kwamba wanaumwa umwa, wana makansa, wewe hilo sio fungu lako kwa jina la Yesu. Utatembea kwenye afya ya kiungu isiyoumwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo magonjwa ni roho. Wewe ambaye umeokoka umeshahamishwa kwenye mahali ambapo hizo roho zinaweza kumfanyia mtu chochote kile. Jambo la tatu na la mwisho, magonjwa hayana sehemu maishani mwako kwa sababu tangia uokoke Roho Mtakatifu anaishi ndani mwako. Roho Mtakatifu anaishi ndani mwako. Kati ya kitu muhimu sana kwenye haya maisha, Roho Mtakatifu akishakuwa ndani mwako, magonjwa hayapasi kukaa ndani mwako tena. Je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Amesema ni hekalu la magonjwa? Amesema ni hekalu la kansa? Hekalu la nini? Roho Mtakatifu. Kwa muda mwingine ninachosema kitu gani? Ukiwa ufahamu kama huu, ukijisikia hali ambayo ni tofauti kwenye mwili wako, unabidi uisemeshe hiyo hali. Wewe maumivu unayosikia kwenye kichwa, wewe maumivu na Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani mwangu, unakaa ndani mwangu, maumivu yupo ndani mwangu. How can you sustain the presence of Holy Ghost in me? Yale maumivu hivi jamani, labda niulize swali moja. Kwa mfano, mtu yuko mbele yako hapa, sawa? Alafu anaumwa, tuseme anaumwa kitu ugonjwa gani ambao ni wa ajabu sana? Ana mchafuko wa damu, sawa? Mtu ana mchafuko wa nini? Wa damu. Hivi Yesu angekuwa mbele yake, huo mchafuko wa damu ungeendelea kweli? Ungeendelea? Naomba niambie, ungeendelea? Lakini Yesu anakaa ndani yako, ukiwa chumbani kule yuko na wewe, anatembea na wewe, alafu bado kuna magonjwa fulani ambayo pia anakaa kwenye huo mwili. Ni ajabu sana. Sio, endelea mpaka hapo kwamba Yesu anakaa ndani yako. Na Yesu akikaa ndani mwako, hivi Yesu alikuwa anatembea duniani, kuna sehemu ambayo Yesu alienda afu ugonjwa ukamshinda Yesu kuuponya. Kuna sehemu ambayo Yesu ugonjwa ukamshinda, sema sasa hii kesi imeshindikana kabisa. Lakini huyo Yesu ndo anakaa ndani mwako, alafu bado mtu wa Mungu anasema kwamba wewe una ugonjwa wako fulani hivi. Yaani mimi kichwa changu hichi nisipokula saa 7 lazima kitaniuma hivi yani. Mwingine ana maumivu fulani huwa anapataga. Unajua kujianzishia ugonjwa sio sehemu ya maisha yako, mtu wa Mungu. Kwa ufahamu kama huu kwamba Mungu anakaa ndani mwako, hakuna ugonjwa ambao utabaki kuwa kwako. Kwa hiyo useme ni ugonjwa wangu, kwa sababu kama kweli ugonjwa unaweza kukaa na Yesu ndani yako, uendelee kukaa. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo inabidi uyakiri. Ukijisikia kichwa inauma, mwambie hivi, kichwa, Yesu yupo ndani mwangu, unaniuma mimi ambaye nimembeba Yesu. Sasa tuone kati ya Yesu ambaye yuko ndani mwangu na wewe nani atakaa kwenye hiyo kitu. Upambanishe ugonjwa na ule ufahamu ulionao. Ndio maana haya mambo pia ya afya ya kiungu yanakuwa halisia pale ambapo unakuwa ni mtu wa kulikiri neno la Mungu na kulisema neno la Mungu. Ukiona hali yoyote ile usinyamaze kimya. Mtu akipata dalili fulani kwenye mwili wake, anakaa kimya, anaanza kusema, anaanza kutia huruma. Alafu moja ya sifa ya ugonjwa inafanya mtu atietie huruma sana yani. Lakini ukiona ugonjwa unabidi useme, wewe tumbo wewe unafanya kitu gani? Hata wewe yani unabadilika kabisa yani. Sababu unapasa uwe mkatili. Usipokuwa mkatili utakuonea. Wewe endelea kuwa mchelechele hivyo, endelea tu yani, endelea kuja na ubembeleze. Jana niwaambia watu kwamba moja ya sababu ya magonjwa, magonjwa yamekuja kwa ajili ya kuua watu. Tusome kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili ilikuwa ngapi? Wafalme wa Pili 13 ngapi? 18 I think. 13 ngapi? 14. Wafalme wa Pili 13:14, Biblia inasema jambo la ajabu kabisa. Angalia hapa. Wafalme wa Pili 13:14.
Lengo la magonjwa sio kukubembeleza. Lengo la magonjwa ni hili hapa ambapo tunasoma hapa. Soma hapo Wafalme wa Pili 13:14. Anasemaje? Hajafika bado, hajafika bado. Tufike hapo. Nikuonyeshe lengo la magonjwa ni nini. Kwa hiyo siku nyingine ukiona magonjwa usione kama kitu ambacho kinakubembeleza. Halisomea hapo Wafalme wa Pili 13:14 anasemaje? Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa uliofanyaje? Kwa kile kitu ambacho kinakuua, kinakuuma, lengo lake sio kukuuma tu, kukuua. Sijui unanielewa mpaka hapo? Yaani magonjwa yote ambayo yakupata usichukulie bure. Lengo la magonjwa ni kukupotezea uhai. Haya, baada ya hapo nasema pia magonjwa huwa yanamfilisi mtu. Yaani mtu yupo tayari kutumia zaidi ya 50,000 hospitalini ili apone, ila hiyo 50,000 hawezi kutoa sadaka. Sijamsema mtu. Kuna mtu ambaye yani akiumwa hapa yuko radhi kwenda kuitibu afya yake, lakini hiyo hiyo hela hawezi kutoa kwa Mungu wake. Sasa hapo ndio ambapo walokole wengi wanafeli, Mungu ashinda kuwatetea kwenye afya zao. Sasa hivi kwamba leta zaka kamili nyumbani mwa Bwana ili Mungu amkemee yale. Shetani anaenda kula hata afya yako. Ndio maana magonjwa amekwambia ni roho. Aka jamaa kakuja rohoni kukula afya yako. Inabidi useme wewe ambaye umenishika rohoni. Ish, haya ndakabe. Kama watu watokea hapa, watu ambao watachukia magonjwa, watachukia udhaifu. Akijisikia kuumwa anaona kabisa huyu ni shetani ambaye anataka aniue, anakemea kama mtu ambaye amechukia. Sio anakemea kwa kubembeleza. Unajua mtu anasema, mtu amwambia anaumwa, anaanza kumwambia hivi, Baba, kwa jina la Yesu, ikiwa ni mapenzi yako Mungu, naomba umponye huyu mtu. Huu ugonjwa Bwana, wewe upendi tuumwe. Yaani ukimshika hivi unamwambia, hey, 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 tia. Unafanya vita naye. Sasa hivi hamjafanya vita bado. Kuna watu ambao hapo wameendelea kuumwa sababu gani? Hawajafanya vita na maombi na magonjwa. Hawajafanya vita nini? Unajua wengi wanaumwa sababu gani? Bado hawajafanya vita na magonjwa. Wanachukulia simple tu. Ila kumbe anasema hivi, naye Elisha, basi Elisha alikuwa ameshikwa. Magonjwa yafanyaje? Yalimshika, na ugonjwa wake uliofanyaje? Uliomuua. Watu wa Mungu, magonjwa hayapo kukubembeleza. Usipokuwa makini na hiki kitu ambacho tunakiongelea hapa, unajua kuna mtu ambaye unapoteza uhai wako kwa sababu ya magonjwa tena ya kawaida kabisa. Unajua sikia mtu ambaye amekufa sababu ya tumbo kumuuma. Huko mtu ambaye amekufa sababu ya tumbo tu. Sasa wewe tumbo linakuuma unachukulia poa. Pointi yangu ilikuwa ni kwamba Roho Mtakatifu akishaingia ndani ya mwili wako, anauwezesha mwili wako, anakuongezea uwezo wewe kutembea kwenye afya ya kiungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Warumi 8:11. Warumi 8:11 anasema hivi, lakini ikiwa Roho wake Kristo aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa wapi? Hebu some hapo pamoja Warumi 8:11. Tena usome hapo uone Roho Mtakatifu hakai rohoni, anakaa ndani mwako. Na akikaa ndani mwako huwa kuna kitu anakifanya hapa nakiongelea. Fungua Warumi 8:11. Kila mtu fungua Biblia yako, tumalizie hapo. Namalizia hapo Warumi 8:11. Fungua Biblia yako. Na kila mtu tusome kwa pamoja hapo uone. Warumi 8:11. Haya, soma sauti moja, mbili, tatu kwa sauti. Aisee, shika sauti yako haitoshi. Hiyo sauti ni watu ambao wanataka waumwe hiyo. Wanataka waumwe? Haya, sauti yako ongezeke sasa. Ehe.
Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu.
Ehe. Sawa. Atahuisha na roho zenu. Atahuisha na roho zenu. Atahuisha na roho zenu. Kuna wengine nafikiri hapa anahuisha roho. Hajasema anahuisha roho, anasema anahuisha nini hapa? Mwili. Endelea mbele. Okay, niangalie hapa. Bwana Yesu alikuwa amekufa kwenye kaburi kwa muda wa siku ngapi? 3. Aliyekuja kufanya ule mwili wa Yesu utoke kwenye hali ya kufa uwe kama wa mtu ambaye ni wa kawaida kabisa ni Roho Mtakatifu. Ukielewa ufunuo unatosha kabisa kuishi na afya ya kiroho. Roho Mtakatifu alikuja kwa kaburini kwa Yesu. Unajua mtu akifa siku 3, huyu mtu ambaye ameshaanza kutoa harufu. Si ndio hivyo? Kama ni mtu ambaye amekufa, maana kuna wale wadudu ambao mtu akishakufa wanakuja automatic wale bacteria, sijui mnafahamu nyinyi watu ambao kwa hiyo automatic wanaanza kutoka kwenye mwili wake. Sawa? Sasa baada ya siku 3, hebu fikiria mtu ambaye ameanza kutoa harufu. Lazaro alikufa siku 4, akawa anatoa harufu. Hata Bwana Yesu alipokufa siku 3 alikuwa anatoa harufu. Sasa kwani si alikuwa na mwili jamani?
Lakini Roho Mtakatifu alipoenda kwenye huo mwili ili amfufue Yesu, aliuisha mwili wake. Sasa kama Roho Mtakatifu anaweza kuisha mwili ambao upo kwenye hali ya kufa, atashindwaje kuisha mwili wako kwenye mafua? Kama Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuisha mwili ambao kwenye hali ya kufa, atashindaje kuisha mifupa yako wewe? Mpaka useme kwamba mimi hapa sijui pengine za mgongo sijui zimefanyaje fanyaje, wakati Roho Mtakatifu yuko ndani mwako. Hii ndio siri ya kufanya uishi kwenye afya ya kiungu, ni kumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi yake kwenye mwili wako. Watu wa Mungu, tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Mpe nafasi afanye kazi yake kwenye mwili wako. Akifanya kazi yake, huo mwili hauwezi kuwa na magonjwa. Sema changamoto ni kwamba unafikiri huo mwili ni wa kwako. Tangia umeokoka, huo mwili sio wa kwako, ni mali ya Mungu, ni mali ya Roho Mtakatifu. Kwa mwenye mwili wake muache afanye kazi yake. Hivi jamani, kweli mimi na huu mwili na Roho Mtakatifu anamiliki mwili wako, afu akaruhusu anafanya ugonjwa ukae, ukue, uongezeke. Yaani mtu ambaye anaishi na afya ya kiungu huwezi kusikia hata siku moja kwamba sijui ameanguka chini na ugonjwa wa ghafla. Never. Kwa sababu gani? Ule ugonjwa tangia unaanza, Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani ya mwili wake ataona kama kuna dalili za ugonjwa fulani hapo nakuja. Anauchiti mapema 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 kabisa. Kwa ni ajabu mwanamke mmoja ambaye ghafla akaambiwa wewe una saratani ya titi. Kati mwilini mwake anaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa yuko wapi mpaka ile saratani imeota, imekomaa, mpaka imeanza kuonekana hivyo. Sasa wanamwambia hivi, inabidi titi yako hili tufanyaje? Tulikate. Na anasema kabisa, madaktari ameniambia kwamba inabidi nikatwe, pastor. Unafanyaje sasa? Akamwambia okay. Unafanyaje? Njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Hujui kwamba mwili wako yupo Roho Mtakatifu. Kweli mwenye mwili wake anaweza kuruhusu saratani kaka kwenye mwili wake, kwenye mwili wako? Mwenye mwili wake anaweza kuruhusu saratani kaka kwenye mwili wako? Anaweza karuhusu? Maana kuna ufahamu fulani ambao hatukuwa tukifahamu. Ukifahamu hivi utashindana na hiyo hali ambayo inakuwa kama vile hali ya saratani. Nilipata ushuhuda wa mshirika mmoja, wa mchungaji mmoja akasema kwamba yule mshirika alienda hospitali akapima. Akamwambia kwamba wewe bwana una tuseme labda una HIV. Sawa? Akamwambia doctor, mimi na HIV. Mimi na HIV. Akasema asante daktari. Akaenda kwa mchungaji wake, akamwambia pastor, nimeenda hospitali leo nimepima, wameniambia kwamba na HIV. Eti pastor, mimi na HIV? Yaani kama mtu ambaye amestuka na zile taarifa. Watu wa Mungu, hii dunia inaweza ikakupa taarifa yote ile ambayo inataka. Hebu simama na hapa juu. Hii dunia inao uwezo wa kukupa taarifa yoyote ile ambayo inataka. Lakini wewe unajua nini kwa habari ya maisha yako? Unajua nini kwa habari ya mwili wako? Kama ametokea mtu ambaye hawezi kuumwa, basi ni mimi. Siwezi kafa kwa ugonjwa wote ule. Siwezi nikaugua mimi eti nikaumwa HIV. How, by which, yani where, how comes? Kwa sababu neno la Mungu linaniambia kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani mwangu. Yeye ndo ananipa afya mimi. Unajua moja ya jina la Roho Mtakatifu ni Roho atoaye uzima, Roho wa uzima. Sawa? Kama ni Roho wa uzima, maana yake ndo anamiliki uzima mwenyewe. Akiwa ndani mwako ataachilia uzima mkamilifu. Amen. Kuna mtu ambaye ameelewa kuhusu haya magonjwa na hizi udhaifu, roho za udhaifu sijui ni nini hizi. Kwa kitu umekipata hizi kwa muda huu mchache. Haya, tusimame basi, tusimame. Mungu akubariki sana, tusimame. Muda wetu umeenda sana sana sana. Hapa kwenye na kama nusu saa tuanze ibada ili tuwe huru. Sasa natamani ukajiombee, mwambie Roho Mtakatifu, natamani ushirika wangu na wewe uongezeke zaidi. Nimegundua kumbe Roho Mtakatifu ukiwa ndani mwangu mimi siwezi kuumwa. Mbona mara nilikuwa naumwa? Roho Mtakatifu, hebu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Haya, nikusikia najiombea kwa habari hilo ombi makaraba shekete pelaseda baladia. Jiombee kwamba Bwana akusaidie uwe na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, adumishe ushirika wako mzuri na Roho Mtakatifu. Makarachekata namaske mekarada masumbre ketila manta eprakoja liga da baraske kichwa uko ndani mwangu huwa ananipata. Kumbe ukiwa ndani mwangu wewe unao uwezo wa kuisha na mwili wangu. Radika paliska falakante jalika da barada. Bwana Yesu, kumbe ulipokufa msalabani ulishapigwa kwa ajili ya magonjwa yangu haya. Kumbe ule udhaifu ambao unanirudia mara kwa mara, wewe Bwana Yesu ulishapigwa kwa ajili ya ule udhaifu wangu. Baba, nimetambua leo, nimefahamu sasa, naanza kutembea kwenye afya hii Bwana ulionipatia.
Rapakatayamante ezepreketerebayanda Aramate raba saketa eramata shalabagade emprakosta falagade jaliga dabalasco falakina mash emparaka falakita parosta eziraga divalagadia emparana mashekete elekosta tala barande ekata karita karita raprakataya badia. Magonjwa sio sehemu yangu. Ikiwa Roho ya Bwana anakaa ndani yako, ikiwa Bwana Yesu yupo ndani mwako, haupasi kuugua tena, haupasi kudumu kwenye magonjwa namna yote ile. Ikiwa Bwana Yesu yuko ndani mwako, kwa nini uendelee kuumwa tena? Yeye ambaye anaweza akauisha mwili ambao kwenye hali ya kufa yuko ndani mwako tayari. Mwambie tu Roho Mtakatifu, nimekuwa nikipambana mwenyewe kwa muda mrefu, ila sasa nimegundua kwamba unao uwezo kujisaidia. Nisaidie kwa habari ya afya, ili nitembee kwenye afya kamilifu, afya isiyoumwa wala kuugua. Mashaleka parakadia. Tangia sasa mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu nimezichukua chapa za Yesu. Chapa za Yesu mwilini mwako haziruhusu vimelea vya magonjwa viendelee kukaa na wewe. Ni nani anasema kwamba mimi na allergy yangu fulani? Hiyo allergy sio fungu lako kabisa, maana Bwana Yesu alishapigwa kwa ajili ya kila huzuni, kila masikitiko, kila ugonjwa, kila udhaifu. Yote hayo sio sehemu ya maisha yako tena. Pokea neema ya kuishi mbali na magonjwa. Laza proko tepakande ezabranda bakura brande jalika dabaluska emparana makonte keberia jaleka palate parada empalaske falagadia lento jaleka desa emparada karosko tena empradiba jande para epakataya. Kumbe moja ya sababu kwa nini unena kwa lugha, ili uimarishe mwili wako, ili utie nguvu mwili wako. Kwa kunena kwa lugha tu wewe ukautia nguvu mwili wako, ukapokea afya njema. Kuanzia leo uanze kutembea kwenye afya, maana Mungu amekusudia kabisa utembee kwenye afya ya kiungu. Wewe sio wa kuumwaumwa, hata ushinde kufanya mambo yako, ushinde kuingia darasani kwa sababu ya tumbo la period tu. Hapana, hiyo sio sehemu yako kabisa. Utaingia darasani, maana tumbo la period ni Mungu aliyekupatia mwenyewe, ile ni zawadi ya Mungu mwenyewe. Kwa nini uanze kusema kwamba kama maumivu yanakuwa makali kuliko kawaida? Mwambie Bwana, leo hii nimeelewa kwamba hata yale maumivu yanayonipata kwenye period yale sio sehemu yangu kabisa, maana Bwana umenipa uzima. Unajua kwamba tangia uokoke uzima wa Mungu unakaa ndani mwako. Ndani mwako hakupasi kuwepo na magonjwa, hakupasi kuwepo udhaifu wa namna yote. Uzima wa Mungu uko ndani mwako. Jaliga da balasco peligada mesheketere berida Eramasoprekedia. Kwa kutambua hivi, maana yake hakuna ugonjwa wa ghafla ambao utakutokea wewe, hakuna kansa ya ghafla, hakuna saratani ya titi ya ghafla, hakuna tezi dume ya ghafla. Yote hayo hayawezi kutokea wewe ikiwa Roho Mtakatifu anauisha mwili wako kila siku, anauisha mwili wako kila mara. Kwa nini upate tezi dume? Kwa nini upate na saratani ya titi? Hayo sio fungu letu, hayo sio maisha yetu. Sisi ni watu ambao huzuni na kuugua vinatukimbia. Sisi ni wenyeji wa Sayuni. Hapana mwenyeji wa Sayuni atakayesema mimi ni mgonjwa. Unapasa uanze kuongea mbali na magonjwa. Usiseme ugonjwa wangu, uambie huo ugonjwa kwamba wewe si wa kwangu wala mimi sikupewa wewe. Waambie ugonjwa, mimi ni mtu ambaye natembea kwenye afya. Rate kaproska tayagalia mashakataya. Moja ya njia ya kuwashinda magonjwa ni kuongelesha. Hakikisha ukipata namna yote hali kwenye mwili wako ambayo unaisikia isiyo kawaida, huwa unaisemesha hiyo hali, huwa unaiongelesha hiyo hali, iambie hivi, umekosea njia hapo, umekosea njia, huu mwili hauwezi kuumwa mpaka umuone matokeo hiyo neno. Sio useme hivyo ukae kimya, hapana. Unasema, unarudia rudia tena, unakiri tena na tena mpaka uone matokeo hicho ambacho unakisema. Malesopa laba shalaba enkaraba kante ribarada mezariba kateria embarada bashia katira ratusa farakita payandia enkarada bash. Mwambie Bwana, leo ulikuja ili niwe na uzima, kile kisha niwe nao tele. Mashakatele baragida emprakoza falakante jaliga na baliska paramante, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sema asante Yesu kwa kunifia msalabani. Asante Roho Mtakatifu, unakaa ndani yangu. Siwezi kuugua mimi, siwezi kuwa mgonjwa. Nakataa magonjwa ya kila namna, magonjwa niliyorithi kwenye familia yangu hayataendelea tena. Kwa ufahamu huu niliopokea, nitatembea kwenye afya ya kiungu isiyoumwa wala kuugua.
Roho Mtakatifu, wewe unayeuisha mwili, naomba uishe mwili wangu, naomba uishe mwili wangu mbali na magonjwa yaliyojiandaa kutokea miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, miaka 50 ijayo, katika jina la Yesu. Hakuna ugonjwa utakaonipata kwa ghafla, kwa kuwa Bwana kupitia Roho wake anauisha mwili wangu kwa jina la Yesu. Magonjwa hayawezi kukaa ndani yangu kwa kuwa nimezibeba chapa za Yesu Kristo mwilini mwangu. Mwili wangu hauwezi kubeba magonjwa. Mwili wangu hauwezi kubeba magonjwa. Mwili wangu umejaa afya, afya ya kiungu mbali na afya ya kimwili, afya ya kiungu mbali na afya ya kimwili, katika jina la Yesu. Naomba Roho wa Bwana unisaidie kudumisha ushirika na wewe, maana wewe ndio chanzo cha afya yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za udhaifu, roho za udhaifu zilizonishikilia mwili wangu, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu. Yale magonjwa ambayo huwa yananijia mara kwa mara, wewe ugonjwa, nimegundua leo wewe ni kiumbe hai, wewe ni roho na unasikia. Toka kwangu, achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia damu yangu, achia mifumo yote ya mwili wangu kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa ambao nimerithi toka kwa wazazi wangu, kwa jina la Yesu unaanguka chini leo, unaanguka chini leo, hautaendelea tena maishani mwangu wala kwa uzao wangu, hautaendelea tena maishani mwangu wala kwa uzao wangu, kwa jina la Yesu. Kila magonjwa yanayotumwa kunifilisi kiuchumi, kila magonjwa yanayotumwa kunipotezea hela yangu, kwa jina la Yesu, hatanipata mimi, yatanikimbia mimi. Kuugua huko kutanikimbia mimi, na haya magonjwa yawapate walionitumia kwa jina la Yesu. Mimi natembea kwenye afya ya kiungu, mimi naishi kwenye afya ya kiungu, afya isiyoumwa, afya isiyougua, katika jina la Yesu. Nataka kupatia andiko moja very powerful. Chukua ile andiko, kalili, kalisome, kalibandike kutani mwako kabisa. Wagalatia 2:20. Namaliza ibada yangu hapo. Baada hapo tutatoa sadaka na matangazo, tunarudi kwenda. Kwa hiyo usiangalie muda sana. Haya ambayo umeyapata ndani ya muda ambao unaangalia kwenye saa yako. Natamani uendelee kuteseka kwenye magonjwa kweli, baada upone sasa. Hebu soma Wagalatia 2:20, acha mambo ya muda. Muda umeshaenda tayari, ushaenda sasa tufanyaje? Si ushaenda muda sasa tufanyaje? Mbona unakuwa na makasiriko hivi? Tufanyaje sasa? Muda ushaenda. Sasa 6. Au hujabarikiwa na kujifunza kwa Bwana jamani? Aya, Wagalatia 2:20 anasemaje?
Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Nimesikia sauti ya mtu mmoja. Ampo serious. Wagalatia 2:20. Soma kwa sauti, kwa sauti kabisa. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika roho. Na uhai ninao sasa katika roho.
Katika mwili.
Hapana, turudie tena. Naomba sasa soma kuanzia mwanzo hapo. Hujasoma vizuri Biblia yako. Soma kuanzia mwanzo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika roho. Katika roho.
Mwili.
Hawezi soma katika roho. Naomba soma tena. Soma vizuri na sikuelewi. Soma tena kuanzia mwanzo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo tulie kwanza. Yesu aliposulubiwa pale msalabani ulikuwa pamoja naye. Endelea semaje? Nimesulubiwa pamoja na nani? Na Kristo. Lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Endelea semaje? Na uhai nilionao sasa katika roho.
Katika mwili.
Katika roho.
Katika mwili.
Kumbe uhai ulionao sasa katika mwili wako huu, uhai mbali na magonjwa, uhai mbali na kuugua. Endelea mbele, asemaje? Ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Chukua ile andiko, kaishi nalo, kalikiri, ndio uhalisia wako. Uhai ulionao wewe katika huu mwili ni kwa sababu ya imani ya mwana wa Mungu ambaye alikupenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yake. Kuna mtu ambaye mwana wa Mungu alimpenda hapa akajitoa nafsi yake kwa ajili yake? Ipo mtu mahali hapa? Kama ni wewe, uhai ulionao katika mwili mbali na magonjwa, mbali na udhaifu, ni kwa sababu ya hiyo imani. Sasa hiyo imani unapaswa kuijenga kwa neno la Mungu. Unapaswa kuijenga kwa mafundisho sana kuhusu afya nzuri. Sawa? Amen. Mungu abariki. Hebu tumshangilie kwa makofi sana mengi mengi mengi.